Kwenye taarifa ya kusikitisha mtazamaji, ni kwamba mwanaharakati mmoja anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya Thika baada ya kuvamiwa na wahalifu nyumbani kwake. Wavamizi hao walichukua simu yake na kipakatalishi kilichokuwa na stakabadhi muhimu. James Macharia Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa shirika moja lisilo la serikali aliripotiwa kuvamiwa na genge la watu sita eneo la maporomoko karibu na mto Chania majira ya usiku. Waliiba pia mali nyingine kwenye nyumba yake yenye thamani isiyojulikana.
James Mwangi was attacked in his home at the very wee hours of the morning. An attack that we are apprehensive of, and coming at a time when we received just some letters also from the British government concerning many cases that we've been holding against the army for the human rights abuses and environmental pollution that has been perpetrated against the people of Laikipia. We are very much apprehensive and we are hopeful that the investigating agencies will be able to carry forward the matter and be able to bring the culprit into book. And also we call upon the government, especially on our judicial arm, to be able also to offer witness protection and be able to also protect other agencies which have such weighty matters before the court.
We are hoping and praying that it is a normal incident, but if you look at the kind of attack and the way it was orchestrated, for sure you can see that it is not something out of ordinary. And for us, we are worried because we don't know the motive behind the attack, and also to know that the kind of things they took after they break into the house and terrorizing the family, those gadgets they took, they contain sensitive information about our operations.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka meza yetu ya taarifa za Mbiu Wikendi. Mengi zaidi bila shaka utayapata kwenye KTN Leo Wikendi saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema.